Katika kupeana nafasi zao za kuongea, wallahi huyu anathubutu anasema mimi si chochote kabisa mbele ya huyu, mimi sina ilmu kabisa. Naye mwingine anasema mimi nina miaka 8 tangu kuzaliwa. Allahu Akbar. Hapo ndipo somo wanavyoheshimiana pale, tofauti na sisi. Nimeshuhudia leo mchana Al-Habib Said Ibrahim, wakati tulimpa nafasi ya kuongea na anajua kwamba Said Ahmad yuko anakuja. Wallahi yeye mashahidi pale msikitini alisemaje? Mimi sintorofisha maneno, mzee wangu Said Ahmad yuko mbali kimwili, lakini naona roho yake iko hapa tunaye. Yani angalie tu akaheshimu mtu yuko mbali kule, lakini akaheshimu kwamba kiroho namuona. Nitakuwa ni mkosefu wa adabu kuzidisha maneno. Mliokoka msikitini pale, hii picha hii tujifunze. Lakini sisi Warangi pia hufikia mahala mtu akasoma akamuona shekhe lake hajui, kama ilivyotokea. Tunayo historia, ijapo sio Warangi, kuna watu fulani walimtafuta mwalimu wa kusomesha, amesomesha wanafunzi wakawa ni wataalamu, wakaona wale wanafunzi tena, shekhe huyu anatukita na sisi tutafahamika lini? Mwambie shekhe, tunashukuru kwa hiki ulichotusomesha. Na shekhe akasikia yote waliozungumza, basi akawaambiaje? Basi jamani, mimi narudi kwetu. Haya, wallahi ilmu ile walioachiwa na shekhe wao ina ugomvi takriban mpaka sasa, hawaelewani, hawatambuani, heshima hakuna. Tuige mfano kwa hawa wanavyopeana nafasi, anavyoona kwamba mimi si bora kuliko huyu. Tuige jamani, kwa wale tulioswali kwanza leo, mimi pale nataka nidondoshe machozi. Huyu yuko mbali, Said Ahmad anasema yuko mbali kimwili, lakini kiroho namuona shekhe wangu kashahudhuria hapa. Tunajifunza nini hapa jamani? Tuwe na adabu mbele mashekhe zetu, na tulisema ilmu si kusoma sana, ilmu ni adabu mbele ya yule ambaye aliyokupa ilmu. Mimi kwa kusuhubiana na shekhe langu Sheikh Ramadhani Sungu, tulikuwa tumeenda Baura, tukafika mahala tukakuta mashekhe mmojawapo akiwemo shekhe wa mkoa kipindi kile, Shekhe Ali wa Sakani. Mashekhe wamejaa kweli, lakini Sheikh Ramadhani Sungu hakukubali lile jamvi lililotandikwa, akakalia yeye, akawa ni mwenye kukaa pembezoni mwa jamvi. Lakini alichokuwa anakifanya ni kitu gani? Yeye viatu vya mashekhe akavifahamu, akawa navyo. Anapomuona shekhe yeyote yule katika walioko pale, anainuka pale pale kwa heshima na adabu, anampelekea viatu. Lakini angalia sasa maulidi yalipoanza, maulidi kuanza tu akakaribisha shekhe wa mkoa wa Dodoma kipindi hicho. Shekhe yule akasemaje? Mimi leo naringa nina kijana hapa. Akampa maiki kabla maulidi hajaanza. Na kipindi kile wanawake na wanaume walikuwa wakichanganyika kwenye maulidi.
Ustadhi nilichokiona yeye.